Sema kawaida ya Mwafrika,
Mm.
yeye huwa anatafuta sababu ya kumwangusha Mwafrika mwenzake, huwa hatafuti au hatoi mawazo ya kujenga,
Ndio. Mm. Siku zote anawaza kumbomoa.
anaanza kubomoa. Ndio tulivyo si watu weusi. Kwa hiyo si mtu usishangazwe na hata siku moja ukinunua kipimo,
Ndio.
weka tonye tu, hata tonye, yani unaona hii karatasi, unaona mwongozo wote uko kwenye karatasi.
Mm. Kwenye karatasi. Mm. Huu ni wa hii nani kopo nani kipimo hichi.
Zote ni same, zote wanatoa karatasi ndogo ya namna hiyo.
Kwa hiyo vile vingine vile unakuta sio real. Vile vyenye vikaratasi virefu.
Unajaribu tu kuvisoma ili uone.
Mm.
Ushauri wangu mimi kwa mtu anataka kupima HIV,
Mm.
asikurupuke tu kununua kipimo akapima.
Mm. Ndio.
Amtafute mtu mwenye kujua kusoma au yeye mwenyewe asome kwa makini ili ajiridhishe.
Mm.
Kwa sababu unaweza kuwa unahangaika na majibu ambayo si yako.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ukikurupuka tu unaweza kuwa unahangaika na majibu ambayo ni ya mtu mwingine.
Ni ya mtu mwingine.
Kutajipa stress ambazo, na mwili una kawaida ya kutupa message.
Au Mm.
Ukihisi kichwa kichwa, mwili unakamata inatoa ripoti ya kichwa.
Eh.
Kwa hiyo ni vizuri sana mtu akawa makini katika masuala ya vipimo.
Okay. Sio kipimo chochote tu kinapima.
Unapima. So, nategemea sana mtu na muono wake na mtazamo wake, lakini mimi akiniomba ushauri nitamwambia hapana, usipime pime ovyo.
Mm.
Na mwili wenyewe tu, mwili una kawaida ya kureact wakati fulani kutokana na mazingira.
Mm.
Na ndio maana watu wengi wanatoka hapa wana magonjwa haya, wakienda nje wanapimwa hawana magonjwa. Kwa hiyo ni vizuri sana mtu akawa tu na umakini.
Mm.
Sema tatizo presha zetu za maisha na misukumo ile ndio inamfanya mtu anakimbilia kupima.
Mm.
Ulipiga picha kile cha kwanza?
Eh.
No, tuomba tuone. Una uwezo wa kununua kipimo kingine?
Kwa sasa hivi. Ndio.
Kanunua tuthibitishe hichi.
Mwili unausikiaje?
Mwili nasikia mwepesi tu.
Naam. Safi, nipe kama dakika 5 hivi utakuwa.
Mm.
Dereva wa taka anapiga kelele.
Takataka wanazifanya bure.
Mimi ningeomba
Ndio,
kete Jumamosi Alhamisi na wewe urudie. Kwa nini?
ndio,
Usisogee uone ninachokizungumza. Unaona ubazi huu, kisa cha kwambia tuweke kipimo kingine, ubazi huu unaonekana, ubazi huu unaonekana kwa mbali.
mm, ndio, ndio, mm, ndio, ndio,
Sawa? Na huku inakuja hivyo hivyo. Yaani ubazi huu wa kwanza wa kulia unapotea, huku ili wingu ndio linajikusanya kutengeneza mstari mmoja, lakini haujakamilika.
ndio, mm, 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 ndio,
Sasa kama hivi ndivyo, ushauri wangu turudie.
mm,
Lakini hapa ningekupa miezi 3.
mm, yeah,
Mbona umeshtuka?
mhm.
Yaani tuhakiki ili tupate positive au negative.
Nisubiri miezi 3.
Naona hujanielewa, ndio maana umepata hofu. Twende taratibu.
Mm, ndio,
Yaani vipimo unaweza ukatafsiri mtu huyu ni positive, si ndio?
ndio, ndio, eh,
So kuna alama ya mstari, lakini mstari haujakamilika.
ndio,
Ili tujue kweli ni positive au kweli ni negative, lazima mstari ukamilike.
eh, ufutike.
Ukamilike tu unyooke.
Ehe, mm,
Kama ukunyooka, kipimo kibado kina utata, si ndio?
sawa, ndio, hapo nimekuelewa.
Hapo umenielewa? Ndio maana nasema tumia nafasi ya Alhamisi au Jumamosi, ndio nitafanya tena hii kitu ili tuone, je, itarudia hivi hivi au itakuwa haipo.
Aha, sawa, Nimekuelewa baba, nakuelewa.
Sio kama naeleweka vizuri. Mimi naona mafanikio ni mazuri.
Mm.
Na nimepima dakika 10 hapa, nimerekodi dakika 10.
Nakuelewa. Ndio.
Sasa hivi dakika 11.